Mama.
Hali sasa imekuwa mbaya, nguvu ya dhambi imepungua, viongozi wa dini wanaongezeka. Wewe ndio baba wa dunia. Sema jambo, tenda jambo. Zaki, nashukuru sana, hakika wewe ni baba. Sasa nini kifanyike kuhusu hivi viumbe?
Ukawatume vitaka waende waifanye kazi yetu. Nahitaji kafara ya damu.
Ah, Bi Aisha.
Umezamilia kuniita hilo jina ama?
Kwani kuna tatizo mke wangu?
Yaani haiwezekani utoke kule ufike hapa uanze tu kuniita mimi Bi Aisha. Una mwanamke anaitwa Bi Aisha.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Yaani mimi siwezi kuelewa mume wangu. Unaweza ukawa na mwanamke mwingine huko anakuchanganya akili yako anaitwa Bi Aisha, ndio maana umekuja hapa direct na kuniambia kuniita mimi Bi Aisha.
Mke wangu hapana, mimi nimekutania tu. Unajua kwa jinsi ulivyopendeza, ulivyojistiri, mashallah, nyuso imetaradadi, eh? Nikasema nikutanie tu mke wangu. Nikakumbuka kile kibonzo cha WhatsApp kule mtandaoni. Yule mwanamke mzuri amejistiri, afu anasema mimi naitwa Bi Aisha.
Ah, tuachane na hayo kwanza. Naomba uwahi sokoni basi. Unajua umeacha watoto wako wana njaa.
Sasa kati yangu mimi na wewe nani anaweka watoto wake na njaa?
Yaani wewe muda uliofika hapa yale masiara yako unaniletea. Sasa hizi ungekuwa ushafika sokoni na usharudi. Wai bwana mume wangu mimi na.
Aha. Kwa hiyo mimi niende na kaputupu bila hela, alafu nirudi na nini?
Sasa shida hela tu mume wangu na Yesu ungeniambia na mimi tatizo na mambo mengi, hapo pia umenichanganya na masiala yako hayo. Alafu usipende kunitania hayo masiala. Unajua mwenzako na pressure.
Wewe tatizo wivu.
Ah, masiala yako ya kusema kwamba habari za wanawake mimi sizitaki. Wai.
Haya mke wangu.
Ah, Mungu akutangulie.
Haya Allah.
Amina.
Vikio wazubwawe kale na kale milio vikio wazubwawe kale na kale milio vikio wazubwawe kale na kale milio vikio. Asante Baba Zaki, wewe ndio Mungu wa kweli, wewe ndio Mungu wa dunia, wewe unaweza na kila kitu unajua, hakuna mwingine. Asante sana Baba Zaki. Asante, asante sana. Nyinyi mmechaguliwa, mmechaguliwa na Baba Zaki kuja duniani, kuja kuifanya kazi. Hatuna muda wa kupoteza. Kazi yenu mlojia hapa ni kwenda kuwamaliza viongozi wa dini, ni kwenda kuwamaliza walioshika dini wote, mkawateketeze wale viongozi wa dini wote na wale wacha Mungu wote mkawateketeze, wale ambao wanafuatilia dini sana mkawateketeze, na msisahau kuleta kafara ya damu. Hapa inatakiwa kafara ya damu, tunataka kafara ya damu na nyama. Hilo ni muhimu sana, na mkifika kule hakuna kuchagua. Wale wote wacha dini, wale wote wenye dini, wote ni kuwaua. Hiyo ndio kazi yenu mtakayokwenda huko mnakotumwa. Asante Mungu Baba Zaki, asante Mungu Baba Zaki. Mnatakiwa mle chakula hiki mshibe, mwende mkaifanye kazi yenu vizuri, hakuna muda wa kupoteza. Safi safi safi.
Umepatwa na nini dada? Umepatwa na nini dada? Mbona damu zinakutoka, nini shida?
Mungu amenipiga. Mungu amenipiga dadangu, nisaidie. Napitia maisha yangu. Mtoto ametoka dadangu, siamini mimi, mtoto ametoka. Hebu mtoto mimi.
Pole mdogo wangu, pole. Sikiliza basi mdogo wangu, mimi nataka nikusaidie, sawa? Sawa mdogo wangu, mimi nataka nikusaidie, tutoke hapa tuende nyumbani kwangu, afu tutajua nini kinachoendelea. Sawa mdogo wangu? Subiri basi, subiri basi, nyamaza mdogo wangu, jikaze. Huo ndo ukubwa, japo Mungu mwenyewe hajapenda. Umenielewa mdogo wangu? Kuna wanaume wakatili kiasi hichi eh? Usilie basi. Jikaze, wewe ni mtoto wa kike, umenielewa? Pole pole, jikaze kidogo. Pole pole, pole pole. Pole pole mama, pole pole. Twende, twende. Jitahidi, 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 jitahidi. Twende. Ehe. Sawa. Pole pole, pole pole.
Hivi wewe mwanamke, labda nikuulize jambo moja. Hivi ni lini mimi nikasema jambo nikukute nyumbani usitoke ukafanya? Ushawahi?
Nisamehe mume wangu. Mchungaji akawa
Kelele. Ukisha niambia neno la mchungaji, kelele. Hivi huyo mchungaji wako hana mke? Mchungaji wako hajui huyu mtu sasa hivi anatakiwa awe na mumewe? Ni mwanamke wewe tu kwenye mtaa hapa ndio ambaye unajua Mungu Unajua kuomba na kusali, unajua kuwaabudia watu, unajua kuwakemea watu, unajua kumkemea mmeo, unajua kila kitu. Ni wewe tu, wengine wote ni mashetani. Yaani imefika sehemu unataka mimi uniubilie, inafika sehemu unataka sasa mimi niwe kama mtu wa mfano katika ibada zenu.
Nisamehe mume wangu.
Nikwambie, mimi sio mpumbavu. Hivi haya maandiko hayajasema enendeni duniani mkawatii waume zenu? Wewe ni lini umenitii mimi? Nakuuliza, lini umenitii mimi wewe?
Wewe ni muhimu, lakini pia ibada pia ni muhimu mume wangu, kwa sababu Mungu ndo anayetuweka hai, Mungu ndo anayetuhudumia kwa kila kitu. Bila Mungu hatuwezi kuishi.
Kelele wewe bwana wewe. Nisikilize. Mimi ninachokitaka ndio kifatwe. Umeelewa? Au unataka ufungue kanisa? Fungua mlango. Changamka. Ina maana ulioni tobo? Nikuonyeshe.
Hapana.
Ndio. Sasa Sheikh Darwesh, tunachotakiwa kukifanya ni hivi. Michango yote ambayo kwa ajili ya madrasa tumalize madrasa shehe wangu. Mimi sipingani na wewe. Mimi sipingani na wewe. Ila jambo ambalo mimi halijakaa sawa kwangu, ukichukua mchango wa madrasa ukapeleka kwenye ujenzi wa msikiti, nafikiri tutakuwa tunafanya jambo ambalo haliendi sawa, na unaona watoto jinsi wanapopata tabu. Mimi sipingani na hilo. Basi inshallah tufanye hivi. Inshallah shehe wangu. Tutawasiliana.
Umefika muda mrefu mume wangu.
Si muda sana. Si muda sana.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe nini kinaendelea hapa?
Unajua kitendo wanachofanya kina Sheikh Darwesh, wanataka tuchukue mchango wa madrasa tukamalizie msikiti,
Hapana, unakosea.
kitu ambacho kiko sawa kabisa, kwa sababu watoto sasa hivi wanateseka sana. Na wapata mambo wanakuja madrasa, wengine wanakaa nje, na watoto wanatakiwa wapate elimu. Na mimi ninachotaka nione ni bora tumalizie ujenzi wa madrasa, mimi msikiti inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutamalizia.
Mungu awatie nguvu. Lakini samahani mume wangu, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Unajua tangu tulivyoachana pale muda ule unaenda sokoni, wakati narudi pale katikati kwenye vichaka pale kuna sauti nilikuwa naisikia. Nimejaribu kuifuatilia kwenye kile kichaka nikakuta ni mdada. Yule mdada alikuwa ameloa damu. Yule mdada amejaribu kunielezea ni kwamba amepigwa na mume wake mpaka mimba ikatoka.
Samahani dada, mambo?
Poa.
Mi naitwa Edward Buberwa. Sijui mwenzangu utakuwa unaitwa nani?
Naitwa Kimnana.
Okay, Kimnana. Mi huku sio mwenyeji, ni mgeni kidogo. Sasa nilikuwa hapa naangalia angalia haya maeneo. Nina shida na kiwanja cha kununua, kuna vitu nahitaji kuwekeza wekeza maeneo haya. Lakini wakati nipo najaribu kuangalia angalia, wakati huo natafakari ni sehemu gani nitapata sehemu nzuri ya kupumzika ambapo kuna chakula, chumba kizuri, kila kitu nitapata hapo.
Hapo na mtonyo.
Kuhusu mtonyo hata usijali. Mtonyo jambo dogo. Wewe cha kufanya naomba unisaidie tu, kama inawezekana nipeleke mpaka hiyo sehemu nipate kupumzika Kimnana.
Hapo kuna sehemu nawahi sana. Yaani
Nitakulipa muda wako uliotumia, na ukitaka nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji.
nimpeleke wapi? Hebu twende.
Sasa hata wewe ukamwacha pale pale,
Hapana, mume wangu, niliingiwa na roho ya imani. Nimewaza yule ni mwanamke mwenzangu na mimi uchungu na ujua. Nimeshindwa kumwacha pale. Nimemstiri nikaona bora nimchukue nije naye hapa nyumbani.
umefanya jambo la heri, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kufanya matendo mema, na yeyote anayemuona mwenye uhitaji basi inapaswa kumsaidia,
Ni kweli.
kwa sababu Qur'an tukufu yenyewe inatuambia sisi Waislamu tuwe na roho ya imani, tuwe na huruma.
Ni kweli.
Kwa sababu wewe ukiwa na huruma, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuhurumia, au anapenda tufanye matendo mema kama haya. Kwa mke wangu, ulichokifanya si jambo baya, wala sio la wasiwasi.
Lakini nimewaza sana mume wangu, hivi wanaume wanakuwa na roho za kikatili kiasi hichi? Mtu mjamzito unampiga mpaka mimba inatoka.
Nafikiri sasa kama ni mambo ya uzazi, inabidi umpatie angalau supu au sijui kumkanda na maji.
Kulikuwa kuna viazi viko pale kidogo, nimemchemshia chemshia kidogo, amekula sasa hivi amepumzika, yuko vizuri. Labda tu niende nikaendelee kumwandalia na hivi vilivyokuwepo humu kidogo, baadaye kidogo apate kupasha tumbo.
Haya mambo ya wanawake, huoni kama kuna uhitaji labda kwenda hospitali?
Sidhani, ila ngoja tuendelee kumwangalia hali yake itakavyokuwa inaendelea.
Basi inshallah tuendelee kumwombea dua, na itakuwa sawa, ila baadaye nitahitaji kuzungumza naye.
Bwana wewe vipi? Toka mchana mpaka sasa hivi saa 2 ya usiku. Mimi hela hata hainitoshi. Umenipotezea sana muda wangu.
Hata usijali, naweza nikakuongezea. Shilingi ngapi unahitaji?
5,000 tu.
5,000. Basi poa, ila sasa hivi kuna namna nahitaji.
Wewe tu mtonyo wako.
Basi poa, nakuja mara moja.
Edu! Edu, unafanya nini sasa? Na kwa hiyo unafanya nini? Kunatakiwa kafara ya damu haraka sana. Zaki anataka kunywa damu. Zaki amekasirika, ana kiu ya damu. Hujachelewa bado, nakupa dakika kadhaa tena, umwambie na mwenzio inatakiwa kafara ya damu haraka sana. Kimbia.
Samahani, njoo kidogo.
Sana.
Edu, nimefurahi sana, nimefurahishwa sana na wewe. Nadhani hata baba yangu atafurahi sana. Haya ndio uliotakiwa uyafanye tangu mwanzo. Asante, asante. Safi.
Yaani dada, wewe jana la mtoto shoga yako kule, yaani kapigwa nusu kufa. Anachokoza watu hivi hatujui vizuri eh. Tutamuonyesha mwaka huu.
Hivyo Sharifa, lini utakuja kuacha uombea?
Mimi siachi umbea. Unategemea na ili nifaidike kitu gani? Naendelea hivi hivi ni mpaka mtasema mwaka huu. Yaani kuna naachaje kwa mfano?
Nishakula viapo vyote, nimemaliza.
Yaani umekaa kiumbe umbe umbe umbe, mwenzio katulia hapa, ana mambo ya ajabu ajabu.
Ndio kazi yangu sasa, nimeweka mjini, nifanyeje jamani? Labda niambie nataka nifanye nini?
Hebu msaidie mwenzio kuchambua matembe.
Dada mimi naenda nyumbani.
Haya matembe tunachambua na kula nani?
Dada naye mimi nawahi.
Sio dada naye hivyo na wewe kitu kidogo tu nashindwa kumsaidia mwenzio Sharifa, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Mbona mwenzio kazi zote anafanya? Acha uvivu, wewe ni mtoto wa kike, kuna leo na kesho. Leo upo na mimi, kesho utaishi na watu wengine. Msaidie mwenzio kuchambua matembele hapa, nakuja sasa hivi.
Kaisiki,
Unaika pato nani?
Bizaki ametupa muda kidogo sana. Unatakiwa kupeleka kafara ya damu sasa hivi.
Yaani mimi namsaidia hapa, alafu nifahamie mjinga namfuata huko huko. Yaani wewe umeoja kuchoma matembele kule, umekuja huku kwetu kufanya umalaya tu, si ndio? Kazi kuongea na mabwana zako tu, kufanya kazi hutaki. Mimi nakusaidia kuchoma matembele, wewe umekuja huku. Sasa naenda kumwambia dada.
Dada! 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 Sharifa! Dada Sharifa! Sharifa, kazi umefanya nini ndugu yangu? Sharifa! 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 Kaisiki niambie ukweli umepata na nini? Sharifa! Sharifa! Sharifa amka! Sharifa ameniita tu kelele. Sharifa! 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 Ndugu yangu. Sharifa! Unajua kabisa mdogo wangu Sharifa! Sharifa! Sharifa, niambie umepata na nini? Sharifa! Baba Rahma njoo Sharifa! Sharifa!
Hivi mwanamke, yaani ina maana mimi nimekaa huku ndani, najua huku mtu anafanya mazingira, anafanya maandalizi, kumbe cha maana hakuna unachokifanya huku, umekaa unakatakata viuno tu.
Sasa unasemaje nacheza mume wangu, mimi nakuna nazi hapa?
Yaani muda wote umekaa unaandaa nazi. Ni masaa mangapi mimi nimekaa ndani unaandaa nazi?
Mume wangu, wewe unajua kabisa hali yangu. Mimi naumwa. Leo siku ya ngapi mimi niko ndani humo naumwa mume wangu. Na hapa nimeamua tu nipike kwa sababu nimekuona upo ndani. Lakini mimi nisingepika.
Yaani haya yote ni yule mama bonge yule kumfukuza yule binti mtoto yule mzuri yule. Yaani ilikuwa ikifika saa 2 tu asubuhi kasimu ngwa ngwa ngwa. Chakula tayari, chai tayari, supu tayari, tukuwekee nini? Ikifika mchana ngwa ngwa ngwa. Mchana chakula gani unakula? Ikifika jioni ndo niko pale pale kwenye draft na dondoka pale nakula. Lakini mmemfanyia fiti na mtoto wa watu. Mmemfanyia majungu. Binti amefukuzwa. Na wewe inaweza ikawa ni chanzo cha matatizo. Haiwezekani yule binti afukuzwe tu pasipo sababu ya msingi. Alafu tunakuja nyumbani sasa kwenye kupata hizo huduma ambazo tunazitafuta nje, tunakuta mazimbwanga kama haya.
Unanikosea mume wangu. Mimi hali yangu sio nzuri. Yaani hapa napika tu ili mradi nikupikie ule mume wangu.
Unaumwa. Unawajua wanaumwa? Na kuuliza unawajua wanaoumwa?
Watu wanaoumwa muda huu wamejifunika mashuka, muda huu wako ICU, muda huu wanatetemeka, wanashindwa hata kuamka. Wewe unaumwa, umekaa hapo na katakata mauno tu, unaumwa, si ndio?
Sasa unaposoma ujifunze na uhifadhi haraka haraka juzu hizi umalize, sawa? Nisomee hapa. Alif,
L, B, T, F, G, I, H.
B, T, F, N, H, H. Yaani unapotakiwa kusoma unasoma vizuri na umalize juzu, uhakikishe juzu hii unafuta mapema, sawa mwanangu? Msome dini mama, nyinyi ndio kutusomea dua baadaye tutakapokuwa tupo hapa duniani. Tutakapotangulia mbele za haki, mnasoma dua, mnatusomea dua, basi Mwenyezi Mungu ndio anapotaka hivyo, sawa? Mama yangu, hebu kanitie yule binti.
Kaisiki! Kaisiki! Kaisiki!
Unaweza kurudia tena?
Baba, wewe mimi ni mpumbavu, si ndio? Wewe mimi ni mjinga. Kelele. Alafu sasa ukishatoka hapo, naenda kwa majirani, nimepigwa, nimefanyaje? Si ndio kawaida yako siku zote. Na yule tumbo tumbo wako ambaye unamuona kama Mungu mtu, kamweleze.
Hapana.
Mwisho wa siku nitakuozesheni. Alafu sikiliza. Nisikilize. Hii ndio ulikuwa unaandaa, alafu utoke ndo kanunua mchele, si ndio? Sasa hii wewe hii unajifanya hapa kijana, kula sasa. Kula wewe. Babu wewe. Sasa kijinga. Naongea jambo moja hapa. Naongea na wewe kila siku jambo moja. Wewe nani? Hebu kaa.
Mungu wangu, maisha gani?
Huku naumwa, huku mnanipiga jamani.
Kaisiki, subhanallah. Mtoto wa kike unatokaje hivyo hujajistiri? Yaani unapokuwa unaenda kuonana na mtoto wa kiume lazima uhakikishe umejistiri mwili wako. Umenielewa? Yaani subiri kwanza. Yaani vaa kwanza. Huwezi kwenda kwa shemeji yako ukiwa hivi. Yaani hivi hata kama nikiwa sipo hazieleweki eleweki mbele ya watoto wa kiume. Umenielewa? Yaani subiri. Haya, twende. Sasa hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa hata kama nikiwa sipo. Unanielewa? Haya, twende.
Wewe unatakiwa kichwa chako kiwe chepesi. Qurani inatakiwa ikae hapa. Umalize juzu 18 kabla tu. Asalamu alaikum.
Hawezi kuitikia bado mume wangu.
Mpaka sasa
Asi unajua tena kidogo yenyewe kidogo mdogo mdogo ataelewa tu.
inatakiwa hata salamu ya jamaa inatakiwa kuwa unaitikia bwana.
Mimi naamini tunavyozidi kwenda kukaa naye ataelewa.
Mamangu, sasa tukiwa
Rahma, muda wa kujiandaa kwenda chuo mwanangu, nenda basi kajiandae. Sawa. Nenda kajiandae chap chap, sawa? Ah, ndio.
hizi, ukiwa ni jamaa unatakiwa uelewe mama, nikisema asalamu alaikum waitikia wa alaikum salam. Kaifa na twaib. Sawa? Sawa, inshallah basi taratibu Mwenyezi Mungu atakujalia neema, utaweza taratibu. Lakini sasa mamangu, kuna jambo moja ni muhimu sana unatakiwa kufahamu. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka hai mpaka sasa na mpaka leo uko na sisi hapa. Lakini kuna kitu kimoja kidogo tunakengeuka kiko sawa. Unajua mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza kwamba mke wa mtu ukikaa naye bila kuwa mtalaka ama hajapewa talaka, tunavunja sheria. Kwa hiyo tusitumie muda mwingi sana kuishi na wewe hapa tukiwa tunaishi ndani ya makosa, kwa sababu swala hili hata Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa halikubali. Unachotakiwa urudi nyumbani kwa mume, umtafute mume, mkae muyazungumze kama wanadamu, kwa maana tukiendelea kukaa na wewe hapa tutakuwa tunakosea. Hata mume wako atakapokuja hapa akigundua uko hapa, sisi hatuna haki, yeye ndio mwenye haki bin haki. Unajua katika ndoa kama hujaachwa na hujapewa talaka, hufai hata kwenda kuishi kwa mama yako mzazi. Japokuwa ingelikuwa nasema namsisitiza mumeo akupe talaka ili tuishi na wewe kwa amani, lakini si jambo jema, maana swala la talaka hata mbingu na hali zitikisika. Allah hapendi kabisa jambo aliloliunganisha yeye wanadamu kulitenga. Kwa hiyo mimi nisikushauri huko, nikushauri tu umtafute mume, msameheane. Na kitu kimoja ujue,
Kaisiki. Kaisiki, mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hii. Mimi nachoomba usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitaongea na mume wangu na naamini atanielewa. Huwezi kuondoka hapa. Mimi ndo najua maumivu uliyoyapitia wewe tangu siku ile na kuokota kule. Kwa mimi ndo kukusaidia wewe mwanamke mwenzangu. Mimi nisipokuwa na roho ya huruma, unafikiri nani mwingine atakuhurumia wewe? Naomba utoe hofu kabisa. Tambua kuwa kwangu upo kwenye mikono salama. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Unanielewa Kaisiki? Ukiwa upo hapa kwangu, naomba uwe ni mtu mwenye amani, japo shemeji yako kashaanza kuleta sababu zake. Lakini naamini sawa anachokiongea ni kweli, lakini mimi ndo mwanamke ninayejua maumivu unayoyapitia wewe. Mimi nitaongea na mume wangu na naamini atanielewa. Na hata asiponielewa, ukiondoka tu wewe hapa basi nahakikisha kwamba mimi na wewe tunaondoka pamoja. Usiwe hivyo, unatakiwa uwe mtu mwenye furaha kwa sababu upo na mimi hapa. Yule ni mwanamume tu, mimi na yeye ndo tunaokaa pamoja. Umenielewa mama? Ah, basi pumzika. Sawa, kuwa na amani, umenisikia? Kuwa na amani kabisa, yani usiwe na wasiwasi wowote ule. Sawa mama? Ah, pumzika basi, ngoja mimi nikaendelee na mambo mengine, sawa?
Kuna tatizo kidogo nilikuwa nalo, lakini sio tatizo. Kuna kitu nilikuwa nacho nahitaji kuongea na wewe na ni kirefu kiasi. Tunaweza tukapata sehemu tukaongea.
Tunaweza kwenda pale kwa ajili ya mazungumzo.
Oh, basi asante. Samahani, najua ulikuwa kwenye majukumu. Ya, mimi naitwa Kaisiki. Ni mwanachuo wa UDOM, but sasa hivi nimechaguliwa university ambayo haipo hapa, ipo Mexico. Kwa hiyo kabla sijaondoka nikahitaji kutoa sadaka ya kujimaliza. Inabidi umrudishie Mungu kile ambacho amekupa. Na kati ya maombi yangu niliyokuwa nayo basi ni kuhama kutoka Tanzania na kuelekea nje ya nchi. Nilikuwa nimekuja na sadaka yangu ambayo ni sadaka ya ujenzi. Najua kati ya sadaka ambazo Mungu anaziweka kumbukumbu basi ni sadaka ya ujenzi kanisani. Basi nilikuwa naomba upokee sadaka yangu kwa kidogo ambacho nilicho nacho. Japo najua sisi ambao ni wa dhambi sadaka zetu hazipokelewi na watu kama nyie.
Sadaka inakubalika mama. Iwe ni kahaba, iwe ni jambazi, ile kija mbele za Mungu inatakaswa kwa damu ya Yesu.
Sijui kama sadaka yangu inakubalika. Nashukuru kusikia kwamba hata wenye dhambi sadaka yao mnaipokea. Ha, mchungaji, hapa nazo 200,000. 100,000 itakutosha au 200,000 zote?
200,000 inatosha. Tena ingewezekana ungeongeza zaidi, ingependeza zaidi na ungebarikiwa zaidi na zaidi.
Kweli eh?
Yaani watu kama nyie ndio mnaohitajika ndani ya kanisa. Watu wengine wanakuja tu, tunawaombea tu, afu hata sadaka ya shukrani hata hawatoi. Lakini wewe mama utabarikiwa mara mia mara mia.
Sawa, basi kama ingetokea dunia nzima na wachungaji kama wewe, basi wote tungeenda mbinguni. Tu kitabu cha kutoa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe baba. Yesu wangu. Baba. Yesu wangu. Waumini, msaada.
Baba, baba, nimekuja kuleta damu. Viumbe wako tuliowatuma wameleta damu kwa wakati. Mimi naona tunakwenda kuitawala dunia. Viumbe wote wanasujudu kuhusu sisi. Baba, nakuomba uchukue damu hii uinywe. Tunakwenda kutawala dunia. Nimefurahi sana kuipata hii damu. Hata wewe naona umefurahi sana baba. Nakushukuru. Kunywa hii damu. Nimefurahi sana baba. Tutaitawala dunia. Asante baba, nakushukuru.
Rahma, amka mamdogo. Amka. Amka mwanangu mzuri mzuri. Leo umelala mpaka saa hizi. Jamani. Baba ameondoka asubuhi. Hayupo chumbani. Haya. Kunywa uji. Kunywa uji. Nakupenda eh? Jinyeshe.
Tu.
Karibu sana Edu. Sikujua kama ungekuja kwa haraka kiasi hicho. Na kuomba ukaniwakilishie kafara yangu hii ya damu kwa mkuu huko kuzimu. Kwani hapa siwezi kutoka. Na unajua kwa nini siwezi kutoka. Na kuomba na imani utafanya hivyo. Asante sana Edu.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Karibuni tena, imekuwa neema na chai ipo tayari.
Hapana, tunakwenda kukabidhiwa kule nani kanisa. Kwa hiyo tunawahi mimi na mama yako mapema sana.
Amna, mpate chai kidogo tu maana yaani kidogo tu kwa ajili yenu nimeandaa.
Hapana, tumechelewa.
Lakini mume wangu tungepata breakfast.
Mama Doli, tumeshachelewa kule, wanatusubiri. Sasa tutakuwa tumechelewa. Twende bana.
Basi Bwana Yesu awalinde.
Amen, amen, amen.
We Kaisiki, mbona Rahma amki? Rahma? Kila nikimwamsha muda kwenda chuo umefika. We dada we. Mimi hata sielewi, yaani namwamsha hata amki.
Na vipi kuhusu ujenzi?
Kwa kuhusu ujenzi, baba mchungaji, ndio hilo swala bado linaendelea. Ujenzi wetu bado haujakamilika kabisa, na mpaka baba mchungaji anafariki alikuwa anachangisha hizo pesa kwa ajili ya ujenzi wetu ukamilike. Kwa hiyo nahisi utaendeleza baba mchungaji.
Amen.
Mtumishi wa Mungu,
Mimi mama.
nini sababu kubwa ya mchungaji aliyopita kufariki?
Kiukweli mamangu, kuhusu kifo cha mchungaji siwezi nikaelezea chanzo ni nini. Japo mimi ndo nilishuhudia kifo chake. Nilikuja kama kawaida kuja kufanya usafi na kumsalimia mchungaji, lakini nilipomsalimia nikaona hajaitikia. Ikabidi nimsogelee karibu, nikamsalimia tena, nikaona pia kimya. Nilipomgusa basi pale pale mchungaji akaanguka chini, na baada ya kuanguka nikaona damu zinaanza kumtoka masikioni na puani. Ndio nikakimbia nikaenda kuita waumini, tukaja tukamchukua. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa chanzo ni nini mama.
Cool down. Punguzeni pressure. Rahma alikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vimepelekea kuwa na asidi sana kwenye utumbo.
Lakini dokta, mwanangu mimi hajawahi kuugua vidonda vya tumbo.
Hata sisi imetupelekea kushangaa hivyo hivyo. Ni mzazi wa Rahma ni mama yake.
Mimi ndo mama yake, mimi ndo mama Rahma dokta.
Hamjafatana na baba?
Hamna, baba ameenda kazini, baba yake Rahma.
Mimi niwape moja kwa moja pole, kwa sababu vidonda vimempelekea Rahma umauti.
Dokta mwanangu, dokta mwanangu!
Mama Rahma.
Dokta mwanangu, dokta. Dokta Rahma wangu mimi.
Huu sio wakati wa kulia.
Dokta hapana, Rahma hajafa.
Huu sio wakati wa kulia.
Hajafa, hajafa. Mwanangu mimi alikuwa haumwi, dokta, mwanangu mimi.
Mama Rahma, ndio matokeo, hatuwezi kupishana nayo. Hatuwezi kupishana nayo.
Mama, mama. Mimi.
Sikilizeni, sikilizeni. Tukisema tuendelee kupiga makelele au kulia haitosaidia, hawezi kuamka. Rahma ameshapoteza uhai, na labda niwasaidie tu jambo moja. Niongee na ambulance hapo, mumpeleke kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kwa sababu hospitali yetu ni ndogo.
Dokta mwanangu. Dokta mwanangu.
Mimi niwape pole sana.
Dokta mwanangu, dokta. Usilie. Usilie.
Mtumishi, hiyo hadithi ni kubwa sana na inatisha. Au atakuwa amekufa kwa njia ya ushirikina?
Hapana. Mama Doris. Nguvu za kishirikina haziwezi kushinda madhabahu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ni kubwa. Bwana ana nguvu kubwa sana. Hawezi kushindwa na washirikina. Anaweza kuwa amekufa kwa ajili ya presha au amekufa matatizo mengine ambayo yanaweza kumkuta binadamu yoyote. Na maandiko yanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Yote ni nguvu ya Bwana. Tuombe. Asante Baba kwa kutuweka hapa katika madhabahu yako mbele yetu.
Diki, wewe unakuja kwenye mkesha?
Hapana, na mambo mengi ya kufanya.
Hayo mambo ndio yanakuzuia usije kwenye mkesha.
Ndio.
Kumbuka huu mkesha leo ni wa muhimu sana. Yaani huu mkesha ni wa kuteketeza nguvu za giza zote na za kichawi zote. Yaani tunaziteketeza, tunazivunja kwa jina la Yesu.
Sawa, nitakuja lakini.
Mambo mrembo.
Poa.
Ah, unatembea kwa miguu peke yako. Unaenda wapi?
Naenda Bunju kanisani.
Unatokea wapi? Bunju.
Ndio.
Ise. Oh. Okay, sawa. Naomba nikupe lift.
Asante.
Mimi mwenyewe ni mtu wa Mungu kama wewe. Na isitoshe wacha Mungu kama sisi, watu wa Mungu kama sisi. Sasa kwa nini mwenzangu kama ni kuona unapita kwa miguu peke yako? Hebu njoo bwana nikupe lift bwana. Acha uoga.
Nashukuru.
Na Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Sasa kwa nini nisikupe wewe lift? Kwa nini nisikupende jirani yako? Maana sisi watu wa Mungu wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi naomba tu uje nikupe lift.
Ndio najua.
Basi. Na nitajisikia faraja sana ikiwa nimekupa lift leo mtumishi mwenzangu.
Asante. Kweli?
Kweli kabisa. Ah, zunguka hivi.